Mkubali kusikiza ukweli kama vile ninasema 17 billion shillings na mambo kama yenye naona sasa hivi watu wa Mumias walikuwa wakitegemea St. Mary's Hospital, lakini hospitali yetu padri wiki 3 imefunga kwa sababu President William Ruto, rafiki yangu, alileta mfumo mpya yenye anaita SHA SHIF. Mrembe bosi, tusipoongoza Kenya na ukweli, hatuwezi kuwa na amani, hatuwezi ona maendeleo. Nikaambia rais, I am a doctor, hii kitu naita SHA SHIF sio mzuri. Akafikiri ilikuwa kumnyima heshima, lakini kutokana na SHA SHIF hospitali yetu inatibu watu hapa St. Mary's. Inapoenda kuomba pesa warudishiwe vile NHIF ilikuwa inarudisha, hawaleti. Hospitali imefunga kwa sababu haina pesa ya kulipa mishahara, kununua dawa katika hospitali yetu. It is a responsibility yenye mimi kama mwanasiasa aliyekomaa siwezi ogopa kuambia serikali, siwezi kuogopa my brother and friend the president. Hospitali yetu imefunga, our people are dying. Na huku mkono ya kushoto upande ya county government, Mheshimiwa Oparanya alikuwa ameanzisha hospitali hapa Mwiboma. Hospitali yenye Oparanya alianzisha Mwiboma, hakuna dawa huko, hakuna wajuusi, hakuna kitu, hata imepomoka, watu wanapita, anatokea huku saa hii, saa hii. I tell you people, there is a problem in Nairobi, there is a problem in Kakamega, we need to fix it. Ndio naambia watu wa Kakamega, siwezi lielia 2027. I want to be given an opportunity. Mimi ni dokta, nihakikishe kwamba hospitali zetu zinafanya kazi, dawa iko, madaktari wako, nurses wako, khali niwakhaona ulachira khubushuma khulerutsia khongo. That we have to.